Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ndugu zangu wazungu wao huwa wanasema the wait is over, na ndugu zangu wale ambao wana ulimi wa panya waga wanasema the wait is over, lakini sisi Waswahili hatunaga huo muda wa kuongea kizunguzungu, si huwa tunasema vinu vyanuka. Hatimaye leo hii tarehe 15 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, ngoma mpya ya Rayvanny Vanny Boy aliyoshirikishwa na mwanadada huyu Vanessa Mdee Imani imeachiwa rasmi baada ya siku ya jana kuwekwa kipande kule Boomplay. Up to now ngoma bado iko kule Boomplay. So kwa wale watumiaji wa hiyo platform ndo wamepata nafasi ya kuisikiliza tayari up to now. Ebane, mzigo unaitwa Bado, ngoma ni kali, nimesikiliza mwanzo mwisho. Vanessa ameua humo ndani, Rayvanny pia Vanny Boy amenikosha kupita maelezo. Vanessa amenikosha, Rayvanny pia amenikosha isivyokuwa kawaida. Humo ndani Rayvanny kuna mahali anakuambia tia lamba lamba tamu tamu katoa maganda ati kibanda misamba makarate kavunja kitanda kanitekenya tekenya kanitekenya nami na pekenya pekenya nami na pekenya kuchukuru kuchu akugani kirubutu njoo nikupe burungutu mimi kwako zurunguko. Nadhani umesikia hiyo mistari ina uzito kiasi gani. E bana, somo ndani kuna balaa, msije mkaanza kusema Middle Simba bana hujui kuimba. Ningekuwa na uwezo ningekuwekea hapa usikilize hiyo ngoma mwanzo mwisho, lakini Vanessa Mdee Imani hajaniruhusu kufanya hivyo, so nikiweka hapa nitakuwa naenda kinyume na matakwa yake, na mwisho wa siku ataona Middle Simba bana unazingua sana. Middle Simba nimekuamini, nilikuwa nakuamini, lakini sasa hivi kitu ambacho nanifanyia sio kizuri, so ndio maana sijaweka hapa, lakini mimi mwenyewe pia natamani sana kukuwekea hapa we pia upate nafasi ya kusikiliza. Lakini Vanessa ameniambia kwamba niwaambie kama mnataka kuisikiliza hiyo ngoma cause ni ya moto, nitakusomea comments za wadau ambao tayari wamekwisha pata nafasi ya kuisikiliza hiyo ngoma, ni ya moto kupita maelezo. Kama unataka kuisikiliza hiyo ngoma, download sasa application ya Boomplay katika simu yako. Kama unatumia Android, download sasa kule Play Store, na kama unatumia zile iOS pia unaweza kudownload kule App Store. Pia nikukumbushe tu sasa hivi unaweza kudownload application yetu ya Middle Simba kwa kubonyeza link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, upate kuwa wa kwanza kupata habari kabla wenzako hawajazipata, cause hapa ndio chema nambari moja kabisa ya kupata habari zote on time. Turudi kwenye ngoma yetu ya Bado kutoka kwa Vanessa Mdee featuring Rayvanny Vanny Boy. As I told before, ngoma ni ya moto na kama kawaida mimi naweza nikasema ngoma ni kali, ngoma ni kali na nusu. Kumbe kuna baadhi ya watu wameona mbona ngoma kama ya kawaida hivi. So tusome comments mbili tatu hivi za mashabiki ambao tayari wamekwisha nafasi ya kusikiliza hiyo ngoma, then na wewe pia utaona ukubwa wa hiyo ngoma ukoje ukoje. Tuanze na huyu anaitwa Muiruri Beth, yeye anasema I can't get enough of this song, I love it. Kwamba hawezi kuchoka kuwa anasikiliza hiyo ngoma, yani kila akisikiliza anaona ngoma kama mpya hivi. Huyu anaitwa Andrew, yeye anasema wote benga, cause ni club benga fulani vya moto kupita maelezo. Huyu anaitwa Makasi James, yeye anasema iko poa sana Vanny Boy, kaua kinyama, kwamba Vanny Boy kaua kupita maelezo. Angelina yeye anasema hatari Vanessa. Huyu anaitwa Rama, yeye anasema Machun. Huyu anaitwa Manesi alisema major hit. Huyu anaitwa Christopher Sanga, yeye anasema Vanny Boy ameua jamaa. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Almasi Saidi anasema ametisha sana, ni nzuri sana. Mwazini anasema ngoma ni ya moto sana, noma sana. Huyu anaitwa Sara, yeye anasema wow, akika emoji ya kopa. Ibrahim anasema hatari du. Huyu anaitwa Andrew Bruno, yeye anasema benga. Huyu anaitwa Official College, aku comment chochote. So watu wengi sana wameonyesha kuikubali ngoma ya Bado kutoka kwa Vanessa Mdee featuring Rayvanny Vanny Boy. Pia napenda kukumbusha kwamba kuna ngoma nyingine itakuja. Sasa hii itakuwa ni ya Rayvanny featuring Vanessa Mdee. Wawili hao walionekana wakiwa studio kuanzia April 10 mwaka 2019. April 10 mwaka 2019, and ngoma yao imetoka leo hii, yani mwezi wa 4 tarehe 10 mwaka 2019, walikuwa studio wakipika ngoma, na kuna ngoma nyingine nimeisikiliza, sio hii ambayo imetoka, I mean sio hii ngoma ya Bado ambayo imetoka, ile ngoma that's why nikakwambia kwamba itakuwa ni ya Rayvanny na Vanny Boy. So baada ya kuachia hii ambayo Vanessa Mdee amemshirikisha Rayvanny na Vanny Boy, naizungumzia Bado, tegemea kusikia kibao kingine tena kutoka kwa Rayvanny na Vanny Boy featuring Vanessa Mdee. Hatujui ngoma hiyo tutoka lini, tufahamu, ila kitu ambacho kiko mbele yetu ni ngoma ya Vanessa Mdee aliyomshirikisha Rayvanny Vanny Boy. Kama bado hujapata nafasi ya kuisikiliza, nimeshakupa maelekezo wapi utaipata, cause YouTube bado haijaiweka, ila muda wowote ule itakuwa ndani ya YouTube. So unaweza kwenda kule ukaisikiliza na wewe pia, then ukaja kuacha maoni yako hapa, ngoma amesikiaje, ni kali au amezingua? E bana, naomba nisiongee sana cause nikiongea sana hapa nitaharibu utamu wa mambo. Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au BN the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba. Nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinumba numba. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hey everybody. I hope you're good. I'm great actually. Na kama kawaida nakuletea habari njema kutoka Standard Chartered Bank. Vanessa Mdee na Standard Chartered Bank wanakuletea the exclusive V Money Brunch tarehe 8 Septemba, na nataka kukualika wewe rafiki yangu, shabiki yangu, mpenzi wa muziki mzuri, mpenzi wa being unstoppable. Ni rahisi sana kualikwa. Fungua account mpya ya Standard Chartered kupitia app yetu, our revolutionary app by the way, if I should say so myself. App yetu ya Standard Chartered Mobile App Tanzania ambayo inapatikana kwenye iStore na Play Store kwa watumiaji wa Android au iOS. Ushafungua account, which can be done by the way in 15 minutes. Ndani ya dakika 15 utafungua account yako, kisha utaweza kuenjoy fursa ya kuwa mtumiaji wa Standard Chartered Bank. Ukishafungua account yako, tia kwenye account yako 25,000 tu au zaidi, but 25,000. Ukishatia 25,000 kwenye akaunti yako, tuma code, promo code VMB, yani V Money Brunch, VMB, kwenda namba 0714670928. Yani kwenye hii namba unatuma message ya WhatsApp ambayo ina code yetu ambayo ni VMB. WhatsApp picha yetu ni hii, na ukishatuma promo code yako andika VMB kama unavyoona hapo, VMB, utapata fursa ya kutujoin kwenye brunch yetu exclusive invite only kwa watumiaji wapya kabisa wa Standard Chartered Bank. Kuna vitu vingi ambavyo nitashare na nyie kwenye brunch, ikiwemo fursa za kipekee kwa wafanyabiashara, kwa vijana, kwa wapenzi wa vipodozi, kwa wapenzi wa vitu vizuri, bila kusahau it's a brunch, so we're gonna have some of the best, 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 best stuff. Kula pamoja na kunywa pamoja na kuenjoy na kubadilishana mawazo. I want to see you there. So fungua akaunti yako mpya kabisa kupitia app yetu ya Standard Chartered Mobile App Tanzania, kisha andika 25, kisha tuma code yako ya VMB kwenda namba hii.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.